Wasiwasi bado umeripotiwa kutanda katika mitaa ya Bamburi, Kwa Bulo na Kiembeni baada ya genge la wahalifu kuvamia maeneo hayo na kuanza kuwashambulia wakazi kwa mapanga jana jioni. Polisi wanasema wamewatia mbaroni washukiwa watatu kufikia sasa, lakini kama anavyotueleza Francis Mtalaki, kuna uwezekano kwamba zogo lote hilo huenda linahusishwa na ulanguzi wa mihadarati.
Umekuwa usiku mrefu na uliotete kwa wakazi wa maeneo ya Lakeview, Bamburi Masters, Kwa Bulo na Ajanta. Watu 14 wakiuguza majeraha ya panga, vifaa butu kichwani, tumboni na hata mikononi.
Kwa kuko na customer ametoka Ratna. Mimi basi nikamfuata, mimi nafika hapo kamwambia dada waenda, akasema siendi.
So jamaa akanionga nikipotea, kateleza kiatu kimoja kashikika. Sasa mimi nikonga na panga hivi, mimi kakinga, ndio akanipata wapi? Akanipata mkono.
Kwa zaidi ya saa 20 maafisa wa polisi wamekuwa mbioni kuwasaka washukiwa zaidi ya 15 wanaodaiwa kuwa kwenye genge linalohusishwa na mashambulizi hayo, watatu tayari wakiwa mikononi mwa polisi.
Mmoja amekatwa hapa, alafu hapa mwingine amekatwa hapa na huku hivi.
Mmoja amedungwa hapa kwa kifua na akatoa hapa kwa jicho na macho hapa amedungwa na mkono.
Kwenye operesheni inayoongozwa na vikosi mseto vya usalama, mshukiwa mwingine mkuu anayeaminika kutorokea maeneo ya Likoni akitafutwa angalau kutafuta mwanga wa utovu wa usalama unaokosesha wakazi wa eneo zima la Kisauni usingizi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mshirikishi mkuu ukanda wa Pwani John Elungata, huenda balaa yote inasababishwa na walanguzi wa dawa za kulevya.
Ndio maana labda aliweza kutafuta vijana wakuja kutishatisha watu, ndio polisi labda walegeze kamba. Lakini tunataka kusema hivi kwamba polisi hawatalegeza kamba kwa mambo ya kupigana na madawa ya kulevya.
Na wale walishikwa waliweza kupatikana na simu mbili na power bank moja ambazo walipojaribiwa waone kama ni zawe walishindwa kufungua hizo simu.
Na japo polisi wanasema wameshikilia usukani na hali ya usalama katika eneo hili, kwa wakazi nyakati za usiku na jioni zinasalia kama giza lisilokuwa na mwanga, huku usalama katika eneo la Kisauni ukisalia tete kwa sasa.
Kwa vile hii Coast General tuko na different specialties, waliwashughulikia kila mmoja na kila mmoja sasa hivi wako ile hali sio ya hatari.
Wanapoendelea kupokea matibabu wanne hao, maafisa wa polisi wanaendeleza operesheni katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Mombasa kuwasaka washukiwa zaidi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.